Unapokuambia mtaenda mbali, ni hakika mtaenda mbali. Mnapogusa mahitaji ya watu, ni hakika mtaenda mbali. Msije mkawasahau wajane, msije mkawasahau yatima, msije mkawasahau maskini. Siri ya kubarikiwa ni kutoa, na nyinyi mmebarikiwa ili mwe baraka kwa mataifa. Unachotaka wewe kutendewa, nawe watendee wengine. Usichotaka wewe kutendewa, nawe usiwatendee wengine. Ukitaka kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako, fanya kazi ya Injili, saidia maskini na wenye uhitaji. Hiyo ni kanuni. Bwana asifiwe. Na ninajua huduma hii, ninatambua Hanameli huduma hii inafanya, nakutana na watu maskini, kutana na yatima. Mungu awabariki sana, na ninaiombea sana huduma hii, ninaiombea sana, na nilikuwa sijaijua vizuri, mlivyonialika leo nimeijua vizuri zaidi. Kwa hata mzigo wa kuiombea umeongezeka zaidi. Bwana asifiwe. Karibuni tuombe. Naomba kila mmoja aombe hivi vyombo, yule aliyetoa sadaka zake Bwana akambariki, na vyombo hivi vifanye ile kazi iliyokusudiwa. Kupitia vyombo hivi vijana wengi wakafikiwe, wamama wengi wakafikiwe, mabinti wengi wakafikiwe. Sijui kama mnaelewa, Mungu mimi ameniita kwa vijana wa vyuoni. Huko vyuoni sasa hivi ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Sasa hivi kuna uchafu umeingia, majumba machafu ya madangulo yanatumia majina ya massage, sehemu za massage, sehemu za massage. Hapo ndio yamekuwa madangulo ya kufanya uzinzi na wanalipa makodi serikalini. Ndoa nyingi zinakufa huko. Nyinyi Mungu amewategemea muwe sababu ya kuponya hizo familia. Haya maombi mtakayokuwa mnafanya, huduma mtakazokuwa mnazifanya online, hizi zitaleta matokeo makubwa mno kwenye kizazi hiki. Tukienda Instagram, tukienda FB, tunaona vitu vichafu, watu wanaweka uchafu, uchafu, uchafu uliojaa. Wenye Mungu amewapa neema ya kuona hilo na kwenda kuweka mambo ya ufalme, mbingu zikawabariki sana. Hebu tuombe kwa mzigo, tuombe kwa mzigo kuviweka wakfu vyombo hivi. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo uliojaa shukrani. Asante kwa vitendea kazi Bwana ulivyotupatia katika huduma hii. Asante kwa ajili ya kamera na vyombo vyote ambavyo vinatumika katika ufalme huu. Baba, tunaviweka wakfu kwako, tunavitenga kwa ajili ya kazi yako. Bwana, kaviponye katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa kupitia vyombo hivi, tazama kizazi kinavyopotea, tazama jamii yetu inavyopotea, tazama uovu ulivyoenea katika mitandao ya kijamii. E Bwana, tazama maadili yanavyolipiwa katika mitandao ya kijamii. Sasa Bwana, umeweka mzigo kwa watu wako, nawe umewaita katika uwanja huu wa mitandao ya kijamii, nawe umewapa vitendea kazi hivi. Naomba mafuta ya Roho Mtakatifu Bwana ukaachilie juu yao. Naomba Wala magharibi isizuie Bwana. Wape kumiliki hazina za gizani, wape kumiliki utajiri wa mataifa kwa jina la Yesu. Na watumiaji wa vyombo hivi, wape ubunifu, wape ujuzi, wape maarifa, wape hekima, wape busara, wape ufahamu wa kiungu katika jina la Yesu aliye hai. Sante mwaminifu mwenye haki, tumekuomba tukiamini na kukushukuru. Wote tuseme amen.